Kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza. Kitabu cha Wakorintho. Kwa hivyo kama una Biblia yako, leo mambo yote ambayo tutazungumza nataka uhakikishe kwa Biblia, maana ninatamani kuwa hata mimi nikiondoka nirudi Kenya, ukiulizwa na mtu unaweza kuyaelezea kwa kutumia Biblia pia. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kifungu cha kwanza tusome mpaka kifungu cha 5. Na sijui kama kuna mtu ana microphone mahali nyingine ipo. Hiyo microphone ipewe mtu anisomee, wasije wakasema hii Biblia inayosema hivyo imetoka Kenya. Tuone kama na ya kwenu inasema vivyo hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kifungu cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hivyo msomaji awe tayari. Nani anataka kusoma? Aha.
Wakorintho ya kwanza sura ya 7, tuanze na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Sijajua ni haki gani. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mpatane kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asija akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Asante. Tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukazungumze nasi, utuzungumzie kwa njia ambayo tunaweza tukakuelewa na tukafurahia mafundisho ya kutoka kwa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Nataka tena tusome kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 25, niwasomee kwa haraka. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Jioni ya leo tunataka kuzungumza kuhusu mada ya tendo la ndoa, ambalo tendo lenyewe haliitwi tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni neno la heshima ama ni neno la kuonyesha kusudi la tendo hilo. Jina lenyewe halisi mnalijua, lakini linaitwa tendo la ndoa. Maana yake ni kwamba ni tendo linalopaswa kutendwa na wale walio katika ndoa, na likitendwa nje ya ndoa mara nyingi, sio mara nyingi, linaitwa uzinzi. Likitendwa kabla ya ndoa linaitwa uasherati. Likitendwa kwa ajili ya kujinufaisha na kupata fedha linaitwa ukahaba. Sasa lina majina tofauti tofauti ambayo yanatumika wakati limetendwa nje ama kabla ya ndoa. Likitendwa bila hiari kwa kulazimisha linaitwa ubakaji. Likitendwa katikati ya watu wa jinsia moja linaitwa jina gani? Ulawiti ama ushoga, usagaji. Likitendwa baina ya mwanadamu na mnyama, sijui kama kuna jina la Kiswahili mimi silijui, lakini kwa Kiingereza tunaita bestiality. Likitendwa katikati ya watu wa ukoo mmoja, watu wa familia moja ambao sio mume na mke. Kwa mfano, mtu na shangazi yake, ama mtu na mjomba wake, au mtu na dada yake, na mambo kama hiyo. Pia lina jina Kiingereza linaitwa incest. Kwa hivyo ni tendo lile lile moja, lakini likitendwa nje ya mipaka na maelekezo ya neno la Mungu ama maelekezo ya kijamii au matarajio ya kiasili, linapata majina tofauti tofauti. Nilitamani nianze na mambo ya jumla kuhusu tendo hilo, lakini kwa sababu moja au mbili nitaanza tu moja kwa moja kile ambacho nataka kusema, alafu kesho nitakuwa nikizungumza maneno ya kimsingi. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia wakati wanadamu wawili waliumbwa kabla hata hawajapata watoto, mtu na mkewe walikuwa uchi na hawakuona haya. Na nataka kuanza na hilo neno hawakuona haya. Moja ya tatizo ambalo linazaa matatizo mengine yanayohusiana na tendo la ndoa ni hilo neno haya. Na Waafrika matatizo yao mengi yanayohusiana na tendo la ndoa yameanzia kwa hilo neno kuona haya. Watu wanaona haya kujadili tendo la ndoa katika mazingira kama haya ya nyumba ya Mungu, mahali mtaizungumzia kwa utakatifu na heshima. Alafu wakikataa kujadiliana hapa, wakikataa kutengeneza majadiliano mazuri kuhusu tendo la ndoa hapa, wanaenda kwa vikundi vidogo vya kina mama, unaambiwa mambo ambayo ni kinyume, mengine ni ya kupotosha. Tukikataa kuzungumzia hapa, hata vijana wetu nao watapata walimu wengi kwenye mitandao. Na kuna watu wengi wameinuka sasa na wamejifanya kuwa wataalamu wa tendo la ndoa. Kwa redio kuna vipindi vingi na kwa kweli ni vya kupotosha. Katika televisheni kuna vipindi vingi vya kupotosha. Humu kanisani watu wakianza kujadili, mwingine anaona haya anajishika kichwa na kuinama chini, mwingine anaangalia kando, hataki kuangalia watu kwa sababu ya kitu ambacho kinajadiliwa. Wazee wanajiondoa, wanasema hayo ni mambo ya watu ambao wangali vijana, kwa hivyo sisi ni wazee, wanajiondoa. Alafu mambo yanaenda hivyo, kila mtu ana sababu ya kumfanya asihusike katika mazungumzo kuhusu tendo la ndoa. Lakini ni vizuri sana mambo hayo kuzungumzwa mahali kama hapa, na yazungumzwe tukiwa na msingi wa kibibilia. Biblia haijaona haya kujadili mambo hayo. Nirudie tena, Biblia haijaona haya kujadili mambo hayo, na ndio maana hayo mambo yameandikwa kwenye Biblia waziwazi. Biblia inazungumzia mada nyingi sana tofauti. Imezungumzia utajiri, imezungumzia mali, imezungumzia mambo mengine mengi, malezi ya watoto. Lakini hakuna mada hata moja, na mnisikie vizuri, hakuna mada hata moja imepewa kitabu kizima inazungumziwa hiyo mada tu, isipokuwa mada ya tendo la ndoa imepewa kitabu kizima mahali ambacho kinaitwa Wimbo Ulio Bora au Wimbo Ulio wa Sulemani, kujadili mada hiyo. Hiyo ina maana kuwa kwa Biblia tendo la ndoa lina umuhimu mkubwa mno, limezingatiwa sana na Mungu ameona ni la muhimu mpaka likapata kitabu kizima kinajadili hilo tendo peke yake, Wimbo Ulio Bora. Hebu niulize kwa nyinyi ambao mmekaa hapa, wangapi wameshawahi kusoma kitabu chote cha Wimbo Ulio Bora wakakimaliza? Mchungaji, unaweza kujiangalilia. Hebu nyanyua mkono vizuri, mchungaji angalia. Sasa matatizo yale tunapambana nayo ya ndoa yanatokana na hiyo. Hata kitabu kile kimeandikwa ambacho kingewasaidia hamjakisoma. Sasa mnatafuta mashauri kwingineko, na kunacho kitabu kimeandikwa kuhusu tendo la ndoa ambacho hamjakisoma. Kwa hivyo mwanamume Akawa na mwanamke wakawa uchi na hawakuona haya. Ni vibaya sana mume kuona haya wakati mkewe anaangalia uchi wake, na ni vibaya sana mwanamke kuona haya wakati mumewe anaona uchi wake. Uchi wa mtu na mkewe au mtu na mmewe ni kitu kizuri tena cha kuridhisha. Baadaye katika kitabu cha Mambo ya Walawi, wakati masharti yanapeanwa kuhusu tendo la ndoa, anaambiwa mtu asimsogelee shangazi yake, asije akamfunua ama akaona utupu wake na mambo kama hayo. Sasa inakuwa vibaya watu wengine wakihusika, lakini wewe na mke wako au wewe na mume wako ni jambo nzuri tena la kimsingi katika ndoa ambayo inaendelea. Paulo alikuwa ni mwalimu aliyekuwa akishauri kama ingewezekana watu wakae bila kuoa kama yeye alivyokuwa amekaa. Lakini akarudi akaona kuna uzinifu mwingi sana, akatafuta kwa dawa zote za kupunguza na kuondoa uzinzi. Akasema dawa ni moja, kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Alafu akaenda hatua ya pili. Ukishapata mume wako, ukishapata mke wako, umtimizie mahitaji yake. Sasa mchungaji amesema mahitaji hayo hayajatajwa, na ndio maana huwa anasema wakati mwingine wale wanatafsiri Biblia kuna upungufu wakitoa kwa lugha asili wanaleta kwa lugha zingine. Kwa hivyo ukisoma ya Kiswahili unaweza ona tu ni haja, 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 haja. Lakini kuna tafsiri za Kiingereza zitasema ni haja gani. Imesema conjugal right. Tena sio haja tu, ni haki ya ndoa. Tafsiri nzuri inafaa kusema umtimizie mwenzako haki ya ndoa. Kwa hivyo unapomtimizia mwenzako, sio favor, sio huruma, sio zawadi unampa, ni haki yake kutendewa hivyo. Sijui huku kwenu kama kotini ni hivyo, lakini kwetu moja ya mambo ambayo koti linaangalia wakati linapeana talaka, linakubali talaka itolewe, ni kama umekuwa ukipewa haki za ndoa. Kwa hivyo kama umenyimwa haki ya ndoa kwa muda fulani, tuseme kama mwaka mmoja na udhibitishe hayo, ama miaka miwili, basi wanasema na hiyo ndoa ilikuwa kweli tayari imeshakwisha, haikuwepo. Kwa hivyo hili ni swala lina uzito sana. Mtu atimize haki ya ndoa kwa mwenzake. Sasa tena Kiswahili tukisema kutimiza, kutimiza ni kutimiza tu kama vile unaweza kutimiza sheria. Kiingereza imetumia jina fulfill, atosheleze. So sio kutenda kitendo, lakini lazima ukifanye kwa njia ambayo mwenzako atajisikia kwamba ameridhika. Huwezi kukifanya tu ovyo ovyo tu. Lazima ukifanye tena ukifanye vizuri. Vizuri. Najaribiwa kuenda kwa mambo ambayo nataka kuyasema kesho hata sasa. Manake kitendo hicho unachokifanya, kuna mtu mmoja huwa anaangalia. Kando na nyinyi wawili, yupo mwingine mwenye huwa anafuatilia vile mnafanya. Anaitwa Mungu. Na huenda akaadhibu baada ya kupima na akaona hujafanya vizuri. Anaweza akaadhibu ama anaweza akabariki. Tutaangalia hayo kesho. Anaweza akakasirishwa na kile unafanya. Kulikuwa na Yuda yule mwanaye Yakobo alikuwa na mtoto mmoja mzaliwa wa kwanza ambaye Mungu alikasirika naye akamuua. Alafu yule aliyefuata akaambiwa amzalie nduguye watoto. Alafu aliko